Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Ayo TV, karibu sana kwenye Ayo TV na time hapa leo tumekuja kwenye event ya Cheka Tu. Sasa tuko na muhusika, lakini kama utakumbuka karibuni tuliwahi kuzungumza naye na ikaielezea hii program ya kuchekesha na nini. Sasa mpaka sasa hivi imefikia wapi? Imekuwaje na mastaa mpaka wangapi wanahudhuria au watu ni wangapi wanahudhuria? Tuko na muhusika anaitwa Coy. Coy, mambo vipi?
Fresh mzee.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Coy Mzungu vile vile.
Yeah. Coy Mzungu.
Japo black.
Fresh.
Bana, hebu tuzungumzie Cheka Tu toka ilivyoanza mpaka sasa hivi. Hivi mpaka sasa hivi na muda gani?
Cheka Tu ina miezi 10 nadhani. Na imeanza, imeanza kidogo, sio kama sasa hivi ilivyo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kila siku inavyozidi kuwa, kila siku inavyozidi kufanyika, watu wengine wapya wanazidi kuijua na inazidi kukua. No, imeanza kidogo lakini sasa hivi angalau tunaona Mungu anatujalia, Watanzania wazidi kuelewa, tunaweza kutengeneza ile platform ambayo tulikuwa tumeitegemea kuitengeneza.
Kipindi cha awali ulikuwa unaweza kukusanya watu wangapi?
Kipindi cha awali kwanza nilikusanya watu wengi mara ya kwanza, lakini niliwakusanya bure. Mimi nilifanya vile kwa sababu nilitaka kuwaonyesha product tulionayo, alafu tukishawaonyesha product tulionayo ndo tunaweza tukawaambia wanunue. Unajua sio vizuri kwenda kwenye market tukawaambia tu watu mimi natamani mnunue kitu, tunanunua nini? Tuoneshe ulichonacho ili tuambie tunanunua hiki. Sasa tulionyesha product tulionayo na value ya hiyo product. Mwisho wa siku ndo tukatengeneza sasa hiyo platform ya kusema sasa hata kuwepo comedian mmoja. Hiwe ni platform, liwe ni jukwaa ambalo litafanya comedian mmoja na mwingine na mwingine aweze kufika na kufanya kile ambacho Mungu amemwezesha, amempa yani. So mwisho wa siku tulianza na watu wengi, lakini tulivyotangaza kiingilio watu walipungua.
Okay.
In fact walipungua. Kuna show ya pili baada ya kutangaza kiingilio, walikuwa watu sijui 20 na kitu, sijui 30. But then hatuku give up. Tulijua tunaona big picture, tunaona tunakoenda, hatuoni sasa hivi kinachofanyika. Meaning tukaona tusi give up, tuendelee kufanya, bado watu wataelewa, wataona tunachokifanya. Tunashukuru Mungu sana sana sana. Sasa nashukuru mashabiki wetu sana sana sana. Wale ambao mnatupenda tukiwa bado wachanga, naamini ndio mnatupeleka kule ambako tutazidi kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya Watanzania.
Hivi mpaka sasa hivi viingilio vinafika mpaka shilingi ngapi vya juu kabisa?
Kiingilio cha juu cha Cheka Tu ni 20,000, ambayo ni very rare kukiweka kwa sababu tunaamini Mtanzania wa hali ya kawaida kwa ajili ya entertainment kutoa shilingi 10,000 ni jambo ambalo ni la kawaida na limezoeleka kwenye entertainment kwa muda mrefu. So tumeweka kiingilio cha kawaida sana sana sana, shilingi 10,000. Nadhani ndio stand up comedy show pekee yake ambayo ina kiingilio kidogo. Stand up comedy show zingine zote ni kiingilio kuanzia 30,000 kwenda mbele 50,000. So meaning si tumejali kwamba hali ya chini ya Mtanzania wa hali ya kawaida ambaye ndio tunayetamani kumchekesha, huyu huyu anayetuangalia kila siku, huyu huyu anayeangalia comedians kwenye mitandao kila siku, tunamkaribisha kwa shilingi 10,000 tu. So kiingilio chetu actually ni standard 10,000 tu.
Okay, hii inahusiana, inafananishwa au huenda ikawa ni idea imetokana na Churchill Show ile.
Okay,
Cheka Tu ni imetokana na hiyo.
nilitegemea napata hizo comment sana hadi kwenye YouTube na nini. Wengine napata hiyo comment kwa uzuri, wengine wanakuambia da man, kaza, Tanzania tuko na miss kitu kama hichi, tunahitaji kuwa nacho. Wengine wanaponda kuwa na new ideas na nini. Na naomba niwakumbushe tu, Churchill sio mwanzilishi wa comedy. Churchill amefanya comedy Kenya, ameinspire watu wengi sana Afrika, tukiwemo sisi. He's a great man. Lakini tukija kufanya sisi comedy Tanzania as a stand up comedy, hatumaanishi tunamwiga Churchill. Tunamaanisha tumechukua step kwenye kufanya stand up comedy Tanzania sasa iwe na platform. Hii ni platform tu tumejenga, hatujajenga Churchill. Na ndio maana inaitwa Cheka Tu, haitwi Churchill. Ingekuwa inaitwa Churchill B basi, kama ingekuwa ni mfano wa Churchill. Kufanana hatuwezi kuwa tofauti kwa sababu kila anaimba mziki Tanzania na Ulaya unaimbwa, basi na mziki tunaiga.
Okay.
Ila mimi nikiongea kwa ujasiri, hatuigi. Tunachofanya ni kutengeneza platform Tanzania ambayo itakuwa na ku raise comedians Tanzania wakubwa.
Sawa, mimi nimekuja leo nimeona, sijaona sura nyingi mpya, yani zile ambazo zimezoeleka kwenye mitandao ya kijamii, yani ni wale comedy ambao si maarufu sana. Unajua ni kwa nini hukutaka kutumia maarufu sana? Wapo kama wakina Diamond, sijui tumeona Idris japo hajafanya nani hapa. Kwa nini hujaamua kutumia wale maarufu wakina Joti, Mpoki, wakina Bambo, wakina nani?
Vidox, na waheshimu sana walioanzisha comedy. Sana, waliofanya watu wakaamini kuna comedy Tanzania. Namaanisha ma legendary akina Mpoki, akina Joti, namaanisha akina Pembe, namaanisha hao watu ndio walifanya watu wakapenda kitu kinachoitwa comedy. Sawa, lakini hii ni generation nyingine sasa, na ninachotaka kuaminisha ni kwamba vipaji vipo mtaani. Sio kwamba Hatutaki kuwa nao wale kwenye stage. Lakini hii stage ndio inaanza, ndio bado changa. Hata hawa comedian na asilimia 99.9 hatuwalipi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatengeneza stage ambayo wao wenyewe walikuwa wanaitamani, wanatamani kuwa na kitu kama hicho ili waoneshe vipaji vyao.
Wanajitolea.
Umesema mwenyewe kwamba kwa nini umetumia watu ambao siwajui? Ni kwa sababu hakuwa na stage, ila kuanzia leo umewajua. Meaning kukiwa na stage kama hii na ikakua, kuna watu ambao huwajui wana vipaji vikubwa sana watajulikana. That's the point why tumeanzisha hii stage.
Bana, naitwa Coy Mzungu na tulikuwepo naye leo hapa kwenye Cheka Tu ambayo ni live comedy show, na hii unaipokea kutokea Ayo TV. Big up sana kwa wewe ambao umesubscribe na kuwa kati ya wale milioni 1 waliofanya hivyo. Endelea kukaa karibu na sisi, tutakuletea mambo kama hizi hapa. Maongea sababu ya kwa nini stand up comedy haikui na nini. Tutajitahidi kupush na sisi ili kupokea kiganjani mwako. Wanaweza kuitazama wapi kama amemiss?
Okay, kama umemiss show ya Cheka Tu, Cheka Tu ipo YouTube. Unaingia YouTube na subscribe pale. Kwenye page yetu tu ndo tunaruhusu kutukana ili tujue vipimo vya akili yenu.
Bana, salute sana kwako. Mimi naitwa Vido Vidox, nyuma kamera kwa Edwin TZD.
All right, ladies and gentlemen. Tunaenda vizuri vizuri. Show bado. Kuna kasehemu jamani. Max bado yupo kule. Max yupo kule ndani. Na kushangaa utapokuwa unakaa tu eh? Max yumo mule ndani. Eh? Wadada. Max yupo kule. Mmecheka ni sasa hapo jamani, kimechekesha nini? Kusema wadada Max yupo kule? Nyie wanafiki nyie. Tuwe ni wa kweli. Akija mtu hapa achekeshi, msicheke. Kausheni tu msicheke. Kwa sababu ngoja niwaambie, na akija mtu hapa mkawa mcheki, na nikiangalia vizuri nyie ndio marafiki zake, nyie wanafiki. Huko nje mlikuwa mnamwambia, "Eh, unachekesha. Unajua ukifanya stand up comedy utawaua watu." Akaingiwa na ujinga na yeye. Kwamba mimi noma. Mimi nikipewa stage ya Cheka Tu pale dakika 2 hakuna mtu anayesimama. Akaja hapa, kila anachojaribu anaona kigumu. Kila anachojaribu anaona kigumu. Wengi wanakuja hapa wanabaki kuwa washauri. Jamani, mimi kijana kama kijana mwenzenu, ninaomba tujitume tufanye kazi. Haya maisha sio ya mchezo mchezo. Na alikuja kama comedian. Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for my brother, Jay Mond. Jay Mond. Boke. Boke ni huku.
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper.
Wewe.
Toda mi gente se mueve.
Kuna watu wazima hapa.
Mira el ritmo como los tiene.
Twende.
Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene.
Jamani, msiombe mkae backstage. Kuna uoga. Ladies and gentlemen, if you know me say yeah. Umesikia sauti za wanawake? Shout out sana kwa wewe ambao umetoka nyumbani, umekuja kupanda lift, umefuata ujinga huku juu. Bro, mbona ucheki tumekosana? Jipigeni makofi sasa, mmejaa, mnatupa. Mnatupa yani da. Mngileta hata hela basi tu. Naanza kuchekesha. Attention! Mwili wa binadamu ni kama fashion. Mwili wa binadamu ni kama fashion ya nguo, ni kama fashion ya nguo. Mwili wa binadamu ni kama fashion ya nguo. Yalianza mabwanga yakasumbua. Nataka chini iwe 15. Ni shoneti kitokololo kuku. Mimi nataka kunitetete kidogo ibane bwana mwili. Yaani hivyo. Sasa hivi modo kama kawaida. Nataka kidogo inibane. Ishike mwili. Hata nikiarisha mtu asijue. Nataka shimizi ishike. Sasa hivi ni modo. Na mwili wa binadamu ni hivyo hivyo. Mwili wa binadamu ni hivyo hivyo. Zamani wanaume kitambi ndio dili. Kitambi dili zamani. Yaani ukiona kitambi unaonekana tu ni mtu wa maana. Basi tu, yani basi ndio maana watu wa zamani walikuwa wanakula kula. Asubuhi ipo ni makongolo.
Saa 4 nataka uje ulezi. Saa 6 yuko Manzese kwa mama ntilie. Yaani hata kama anakaa Mbagala, nataka niende Manzese kwa yule mama ntilie, anapika chakula cha kushiba. Mama niwekee na kuku kidogo. Jioni pweza. Si nataka kabau. Imradi tu apate kitambi fulani hivi, yani nyama nyama uzembe fulani hivi akipate. Kitambi zamani deal, ukiwa na kitambi zamani automatically tu, yani wanawake wote wako. Unasikia tu napenda mwenye mafuta mafuta. Mimi napenda aliyenona. Sipendi yani aliye mimi napenda mzito mzito kidogo. Zamani hiyo, fashion ya zamani. Yaani zamani ukiwa na kitambi zamani, usije ukajiloga ukaingia kwenye bendi ya Mkongo. Automatically PDG. Mkongo hata kama hakujui. Umeingia kwenye show. Yo ndo nakuona PDG kule nyuma umevaa t-shirt ya blue. Nakuona ntango unakuja una kitambi. T-shirt yule mwenye t-shirt ya blue mwenye nywele fupi fupi. Ukijikausha, bendi changamsha. Tan tan taka tan tan taka bako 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 bamba ba. Namtaka PDG mwenye nywele fupi fupi, utakuja tu. Yaani utakuja. Ukizingua na hapo anaanza kukupa majina ya wanyama. Ndo PDG ndama mtoto wa ng'ombe. Yule jamaa sio jina lake hilo. Anaitwa Rashidi Matumla. Anaitwa Rashidi. Sio jina lake lile. Kitambi kikasumbua kikapotea sasa ni six pack. Sasa hivi ndo six pack. Yaani ukiwa na six pack ni unaonekana ni mtu wa maana. Basi tu, yaani hivyo tu. Unaonekana mtu wa maana. Unamcheki yule kaka. Yule pale. Yuko sexy. Ukiwa na six pack hata kama hauna hela. Yaani basi unaonekana tu ni mtu wa maana. Si unacheki? Hebu imagine. Kalipia gym atakosa gari. Yaani ukiwa na six pack automatically mwili wako unakuwa ni wa matumaini. Hata mtu hata umjui atakuwa na hela tu. Wewe kakoma six pack miezi mitatu utashinda kutafuta wewe. Unapata matumaini. Sasa njoo na kitambi chako sasa hivi. Kitambi sasa hivi hata uwe na hela vipi? Kitambi ni zamani. Utashikia tu sifa. Umeona yule kaka? Yule mwenye kitambi? Ana hela yule. Ana hela, magari haya matatu, sema tu sio mwepesi.
Deogratias! Deogratias! Wewe, wewe, wewe. Deogratias! Wewe, wewe.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Sema
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
tena.
Unaweza.
Cavani, mbona kama mmepoa hivi? Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo poa. Hakuna Mungu kama Mungu. Pia hakuna muda mzuri, sasa sijui ni mzuri, sijui ni bahati mbaya, wa kuishi kama huu. Let me tell you something. Dunia imepitia wanaita nyakati mbalimbali. Tulikuwa na zama za mawe, Stone Age. Tukatoka hapo tukaenda zama za chuma, Iron Age. Sasa hivi tuko kwenye zama za kuku wa kisasa. Kila kitu ni broiler. Mpaka wanaume hawakazi. Bro, unajua ukiwa mwana, yani ukiwa tu mwanaume, kuna vitu hujawahi soma, hujawahi fundishwa, hujaelekezwa, ila unajua tu hiki mimi sifanyi. Na ndio maana Cheka Tu ikishirikiana na Wizara ya Afya Tanzania inakuletea kampeni ya Mimi ni Mwamba na Kaza. Wewe je?
Na tunaanzia hapa hapa. Angalia pembeni yako wewe uliokaa na mkaka. Kama kuna mkaka amekuja hapa ametembea na wipes. Kwa nikwambie kitu. Hakuna style ya kushika wipes afu ukaonekana bado umekaza. Utaishika tu. Mtazame huyo kaka, mwambie mwamba. Kaza. Bro, tunajua maisha ni magumu, unapambana. Ni ruksa kuchoka. Mwanaume unaweza kuchoka staili zote. Ila hata siku moja mwanaume uruhusiwi kuchoka viwiko. Ukiona mwana anachoka viwiko, mwambie mwamba. Mwana unaenda kuoga unapaka mafuta mwili mzima. Unang'aa ili nini? Mwamba. Bro, usafi ni kitu muhimu. Kama kujisafisha including kucha. Mwanaume unaruhusiwa kukagua kucha zako. Ila hauruhusiwi kuangalia kucha zako kwa mbali. Ukiona mwana anaangalia kucha kwa mbali, mwambie mwamba. Bro, yani vingine hata sihitaji kuelezea. Mwana unakula lollipop. Ukiona mwana anakula lollipop, mwambie mwamba. Bro, unaenda washroom humo, unakuta wana wanapiga story washroom. Mnaongea, mnakubaliana mkafanye nini? Mwamba. Yo. As I was saying, hiyo tu ni kwenye mwamba. Ila kila kitu ni broiler siku hizi. Mpaka bangi. Now let me tell you something that you do not know. Kwenye bangi kuna weed, alafu kuna ndumu. Bangi yenyewe kabisa ni ndumu. Weed ni broiler. Ni bangi broiler. Angalia tu, we bangi inalimwa kwenye greenhouse. Bangi inakula AC. Broiler kitu ndumu kinaota shamba huko. Pita ng'ombe wanakinyea. Polisi wanakitafuta, tunatafuta msako wa bangi tuichome. Bangi imekaa kwa wasiwasi. Unajua tu ile bangi yenyewe inawaza, nikija kumuingia mtu kichwani na mvuruga.